Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana kaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Unajua leo bwana kulikuwa na vibe kubwa sana la watu juu ya Diamond Platnumz kuwepo pale. Unajua I say huyu jamaa kwanza video ambayo kaiposti Juma Lokole bwana, ile video sema hatujawekea kwa sababu ya copyright na nini na vitu kama vile, kwa sababu si ya kwetu. Ni video ambayo inaonyesha jamaa watu wengi wanampigania sana. Yaani Simba Simba Simba.
Okay.
Yaani wanataka vibe kama lote, wanataka mtu kujipenyeza ta aende pale akamkumbatia hata.
Vibe tu kama lote kwa Diamond.
Unajua zile akamkumbatia hata. Kwa wale wote ambao wako pale hivi ni wanaume. Manake pale amshamsha kama zile mwanamke hawezi kufit.
Mwanamke hawezi, japokuwa kuna wengine wana nguvu.
Wanawake wa baba wengine
Unajua kuna wacheka kama yule mdada ambaye alipenya siku ya Simba Day na akafanikiwa kuvuka pale pote kwa sababu na alivyokuwa anaelezea yule mdada kwamba unajua mimi mara ya kwanza ni alikuwa juu akawa anashuka, akamwambia, akawa anamwambia oh mimi sioni, na akawa anamwambia sogea huku chini, akasogea mpaka akafika kwenye ile pale kale ka fence kale, akafanikiwa kuruka akashuka kule chini bana, akafika akamrukia Diamond, hapo Diamond alikuwa kwa speed.
akaenda mpaka akamkumbatia.
Kwa maana yake kuna wanawake ambao wanaweza kaimili mkiki wa watu wengi nini.
Okay.
Kwa hapo hivi kiukweli Diamond anapendwa na ana mashabiki wengi pia.
Yeah. Ana mashabiki wengi.
Yeah.
Sasa Juma Lokole bwana kaiposti hii alafu akaja akaandika hapa dongo ambalo limeleta maoni mengi sana kutoka kwa watu. Anaandika kwamba Simba ni mmoja tu, wengine wote ni manyani. Alafu akaweka vimoji fulani vya sindano kuwachoma. Simba wengine wote
Ni mmoja tu, manyani wala mahindi. Sasa hapo jamani, watu ushabiki huo bana kuja wasababisha ugomvi, ushabiki wa ngumi.
ya ushabiki huo. Unajua ushabiki bwana, unajua unapokuwa shabiki wa mtu fulani, kwanza usiwe ni mtu wa hasira.
Kweli.
Yaani usiwe mtu wa hasira, kwa sababu ukifanya tu hasira manake wewe unakuwa tena ushabiki ni ugomvi.
Kweli.
Let's say labda wanavyo kuwa na wanashabikia hivi timu Alikiba, timu Diamond, timu Harmonize. Right, kama kungekuwa na watu ambao hawajielewi na hasira nini nini, wangekuwa wameshatafutana na kupigana.
Kabisa.
Unapigana kwa sababu ya watu fulani ambao wenyewe wanakula bata.
Ya watu wengine, alafu wenyewe wanakuwa kule wanakula burudani kabisa. Kwa hiyo Diamond bana leo kwenye show yake kaua. Hii show ilikuwa sisi ilikuwa watu walikuwa, japokuwa ni show za bure tunasema za wote wote, unamfedi Diamond bure.
Show ilikuwa kali sana.
Kwa hiyo maana kama hujamfedi Diamond mwaka huu bure, basi usubiri tena kwenye kiingilio cha hela.
Subiria hadi miaka 5 tena.
Kama itakuwa ni fiesta au itakuwa ni nani festival zile itakuwa Wasafi Festival.
Sisi Wasa Festival.
Maana kama hujaenjoy wasanii kuwaona na kufurahia mwaka huu, usubiri kwenye event kama hayo, Wasafi Festival, wasubiri kwenye Tigo Fiesta ya Clouds, wasubiri kwenye si muziki mnene kule ya EFM, ndio utawapata tena wasanii wakiwa wanapiga burudani. Diamond huwa anajikubali kwa sababu huwa anasema kwamba waite wasanii wenu wote wawekeni huku, na mimi niite, na mimi niende mimi mwenyewe niwe na show huku, tuone nani atakayejaza. Sasa Diamond anajikubali.
Ajikubali.
Ukimtoa
Unajua watu wanasema unatakiwa ujikubali, alafu ndo watu wengine waja wakukubali.
Bali kwa anakwambia Diamond kwamba kwenye issue mimi ya performance ukimtoa Beyonce na Michael Jackson, labda Michael Jackson afufuke, lakini wengine wote nakalisha. Yaani wengine wote wasanii, yani kwenye issue ya performance anakalisha. Yaani ukimtoa tu Beyonce.
Maneno ya Diamond bwana.
Sasa ikajiuliza kwamba Beyonce manake ana moto wa kupiga show la hatari mpaka watu wakamkubali kuliko wasanii wote duniani. Ndio Diamond anakuja anasema kwamba hivi ukimtoa Beyonce labda Michael Jackson afufuke, na Michael Jackson akifufuka na amkalisha. Muone sasa jamaa huyu anajikubali, ni hatari sana.
Naona hapa huyu hapa anasema kwamba da, kwa wengine wote mahamorapa. Unajua hamorapa ni yeye pia bwana, wanasema eti sura yake kama nyani.
Anajitaga nyani, yes. Na yeye mwenyewe anajitaga yeye mwenyewe, unajua.
Kuna huyu hapa anasema kwamba tunashukuru aise. Kwa sasa kwamba huyu ndo Simba nimemjua mimi. Huyu ndo Simba.
Mshabiki anayemjua yeye, sio wengine, wale wengine wote si ni manini, malion.
Huyu hapa anasema kwamba siku hizi anakutoka mapovu kama sio wewe yani. Kwa sasa kwamba walai sijutii kupigana na mtu kwa ajili yake, na mkubali mpaka basi yani.
Huyu sasa ndio shabiki mandazi.
Hao ndo mashabiki ambao tunasemaga ni ushabiki mandazi. Lakini mashabiki pia, kwa sababu kwa mfano Diamond akisikia huyu hapa kapigana kwa sababu yangu, anaweza kampa na hela, akamtoa hata polisi. Akamwambia mwacheni bana huyo bana, na namlipia gharama zote kwa sababu kapigana na mtetea Diamond. Mashabiki kupata mashabiki 10 hivyo wewe hata unasema hapa hao mashabiki zangu wananielewa sana, yupo lazima kupigana
Shabiki mandazi. Huyu hapa anasema kwamba mimi nilijua Juma Lokole una akili, kumbe mavi tu.
kwa sababu ya kumuita Simba, wengine wote ni nyani wala mahindi.
Kwa sasa kwamba kweli wengine wote manyani tu. Kwa sasa kwamba kwa kweli wengine wote sijui ni waiteje, lakini Simba baba lao. Kwa sasa kwamba kabisa wengine wote masokwe. Kwa sasa kwamba huyu mwanaume kwamba huyu mwanaume wa wapi jamani? Ka hata mimi anasema kwamba hata dems, kwamba hata mimi dem sina mafeeling hayo. Huyu manake anasema kuhusiana na yule jamaa ambaye alipita pale mbele mpaka akaenda kumkumbatia.
Mashabiki alifanikiwa kumkumbatia Mondi.
Kwa hiyo anasema huyu ni mwanaume wa wapi jamani? Hata mimi ni dem lakini sina mafeeling kama hayo.
Mashabiki yani
Kunaweza kwamba sema mwanaume kumkumbatia mwanaume mwenzio na kumbusu kifua na kukilambalamba, tunaitafasirije hii wadau?
mahaba mazito, ana mshabiki yani namba moja, mapenzi yamemgaragaza ya mziki, anasema mimi Diamond, mimi siku nikimuona Diamond mimi yani bora yani mimi chochote hata kama watanipiga ila nikamshiki.
Mgongele na nyundo.
Tunaonaga sana sisi ambao ndio wafuatiliaji wa mpira, mtu kwa mfano watu akina Cristiano Ronaldo, akina Lionel Messi wanacheza labda na kitimu, hata kwa mfano akishuka hapa walikuja tu hapo kwanza Brazil, tuonaga kuna watu walikimbia uwanjani wameenda kumkumbatia Kaká. Tunaonaga pia akina Lionel Messi wanakimbiliwa na wachezaji wakubwa wazungu, na mtu hajawahi kumuona Lionel Messi, anamuona Messi anamkimbia, anafika anamkumbatia nini. Ndio hivyo yani ni vibe tu, mapenzi yani mtu sema da, na mimi Messi ninavyompenda yani Messi.
Mapenzi. Si ni kama vile ambavyo anasemaga kwamba tugeze tunaomba tuwaone.
Kwa sababu unakuta kuna watu wanawishi waone mpoje nyie, mnafananaje, mnafanyaje. Sasa one siku akija kuona sema da, tamani nije nikutane na mtu fulani, natamani nije nikutane na mtu fulani. Kwa ndio hivyo sasa, na wewe hapa ameweza kukutana na Diamond, ilikuwa ni ndoto yake, akasema acha nitimize ndoto yangu. Ni kitu kikubwa sana mtu kukamilisha ndoto yako katika maisha.
Kweli eh?
Yaani ndoto yangu mimi nikuja nikutana na Diamond, nikae siku moja nipige naye story. Yaani afu kaja ukaikamilisha, unakuwa unahisi kama vile umefanya kitu fulani kwenye maisha yako. Umeboost, kuna kitu kipya kimeingia kwenye maisha yako.
Okay. Huyu anasema kwamba afungiwe tu na Simba wa kweli, akitoka hai ndo atakuwa Simba mkuu, bila hivyo ye ni ngedere tu mla vifaranga.
Ba kwamba Simba, kwamba si anajiita Simba afungie kwenye Simba wale wa ukweli.
Hawa ni timu pinzani hao. Afungiwe.
Sasa yani maana yake
Afungiwe hata kwenye chumba kimoja.
chumba cha na masimba wale wa ukweli, wale wanyama kabisa wale, ili tuone kama kweli atafurukuta atakuwa ni Simba, Simba mkuu, Simba mwenyewe kabisa, watamheshimu.
Akitoka mzima manake anakuwa ni Simba mkuu. Lakini hili la sivyo
La sivyo ataendelea kubaki kama ngedere mla vifaranga.
ngedere mla vifaranga.
Atakuja wafungwa hawezi comment hizi, najua kumtania tajiri kama huyo ni vibaya. Huyo ni big huyo.
Unamtania tajiri?
Unamtania tajiri alafu big. Utafungwa kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole, nimeona kama amevua kicheni chake cha mkononi akampa mshikaji huyu shabiki. Da, Simba anavyompenda mimi. Allah anitunzie kwa afya, amani na talenti, na azidi kukua siku zote mpaka Afrika ishangae zaidi, na apenye duniani aishike ilivyo, na kwamba na apenye duniani aishike ilivyo. Kuna sasa kwamba kwa wapenzi wa Korean drama, huyu ni movie. Kuna sasa
Tangaza movie hapo.
kwamba anasemaje huyo? Naona hapa comment Zanzibar uchawi hauvuki. Eti Zanzibar uchawi hauvuki.
Da. Huwa uvuki bahari.
Kwa hiyo
Uchawi uvuki maji.
ana maana gani? Ana maana gani?
Sijajua ni nini.
Kwamba Zanzibar alienda akakosa watu.
Sijaelewa. Okay, kwa
Elewa.
ndio maana yake nimeelewa kwamba uchawi huwa uvuki Zanzibar. Kwa maana yake Zanzibar kupata mashabiki. Hapana. Mbona walikuwa watu wengi sana.
Mbona watu walikuwa ni wengi kinoma?
Ndio hivyo mahaters wakosekanagi.
Kwa uchawi aga uvuki maji.
Yes, naomba kwamba uchawi unaweza kusafirisha maji kwa maji. Kama unavuka maji unaenda kupeka ng'ambo kule.
Kwa maana yake sasa ingekuwa ndivyo kule Nigeria ingekuwaje?
Kufanyaje kwenda kupiga show?
Au usafirishi kwa njia ya maji.
Yaani hauvuki, sijaelewa navuka, yani kuvuka maji kiaje? Yaani kupita kwenye maji sijui, sijui waliendaje, unaenda kusafiri gani, sijaelewa.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.